Inatuambia kwamba hata dhiki haipasi kututenga na huyu Yesu. Maana kuna wakati unaweza pitia dhiki, unapitia, unaishi maisha ya hapo chini. Ukiangalia hata labda kama wamama sisi tunapenda kushuka nywele, si ndio wamama? Alafu mwezi hata tatu inaisha nne, vile ulikaa na matuta. Unakaa Sunday ikifika unapumua vizuri, unachana, unakuja kanisani. Lakini kuna yule ambaye atasema sijashuka nywele, mama fulani leo ameshuka labda style mpya na mimi sijashuka, sasa sitaenda kanisani. Je, kitu hicho kitakutenga na upendo wa Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Na yeye alikupenda jinsi ulivyo. Imagine angelikuwa tu mwanadamu, mimi nasema, maana kuna msichana mmoja huko kaunti alinifundisha jambo. Najua ni yeye ni mtoto wa anaitwa deputy clerk. Na akawa ananiambia kwamba mimi sipendi hii, siongeangi na watu wanakaa namna hii, sipendi hii. Sasa nikawa ninajiuliza, je, ingelikuwa Mungu wetu pia anaanza kukuangalia, anaangalia anasema sipendani na watu wanakaa namna hii ama wanaishi kwa nyumba namna hii. Je, tungelipendeka sisi kweli? Maana kila mmoja anajua vile alikutana na huyu Yesu. Na mimi jambo moja pia huwa inani encourage kutoka kwa Biblia ni kwamba wakati utaguzana na huyu Yesu, licha kwamba ulikuja kwake ukiwa fukara, licha kwamba ulikuja kwake, mimi nakumbukanga story ya Musa wakati alikutana na huyu Mungu alikuwa hawezi kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana ulikuja kwa Mungu ukiwa hata huwezi kuongea, mtu anakuangalia anasema ya kwamba huyu atatuambia nini, lakini kuna ile nguvu ambayo inafuatana na kukutana na huyu Mungu. Hauwezi kutana na Mungu na maisha yako yabakie kawaida. Hauwezi kutana na Mungu na ubakie tu yule wa kawaida. Lazima, kama vile timu ya mwaka wetu unasema ya kwamba ni mwaka wa matengenezo, lazima utatengeneza mpendwa. Chapia Bwana Yesu makofi, maana tunatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Utatengenezwa. Juzi tukaenda mahali fulani, ilikuwa sherehe ya mtoto, na wakati tulifika huko ndio nikasema we, hii mwaka kweli ni kutengenezwa. Tulipofika huko sasa, mimi na baba Ano ndio tunakaa watu wa Kipentekoste, lakini hawa wengine ni Wakatoliki, na wakasema baba Ano ataomba, mama Ano ataimba. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukikumbuka mama Ano hajaimba, si ndio? Kama ni kuimba anaimbianga jikoni ama kwa bafu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo umeambiwa na wamekuaminia, maana wanajua umeokoka. Unajua, by the way, ile matanga ya Sele kama hamjui, ilituinua katika viwango kwa ajili ya upande wa kaunti. Sasa walipoona mama Ano ndio kiongozi wa mama Bwana Yesu asifiwe, wakajua huyu mama kwa uimbaji ako juu, eh? Wakasema mama Ano ndiye atatuimbia. Nikawaza sasa, kama bado ninawaza, mzee akawekelea wimbo. Wakati aliwekelea wimbo na nikaona simu yake naye ikalia. Ndio ujue shetani kuna wakati mwingine anaweza taka kukuaibisha, lakini nikasema sisi wana wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sijui mahali sauti ilitoka, ambia mwenzako hajui mahali sauti ilitoka. Sauti ilitoka na wimbo ukakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema we, na nikaimba, na by the way ilitokea soprano vizuri.